Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza Java programming, ambapo leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusu while loop. Tumezungumzia kuhusu loop katika video iliyopita, tukaona kuwa loop sio kingine bali ni control structure ambayo inasababisha statement ama group za statement kuweza kujirepeat, kujirudia rudia. Na tukasema kuwa Java ipo na looping control structure tatu kubwa, ambapo tupo na hii tutakayokwenda kuanza nayo leo tutakaojifunza katika video hii ambayo inajulikana kama ni while loop, na pia ipo do while loop, na vile vile ya tatu ni for loop. Zote tutakuja kuziangalia, ambapo leo tutaanza na hii while loop. Katika video inayofuata tutakuja na do while loop na kumalizia na for loop. Na tofauti iliyopo miongoni mwa hizi loop ni jinsi ambavyo kila moja ina control ule urudiaji rudiaji wa zile statement zetu ambazo tunahitaji ziweze kujirudia. So leo kama tulivyosema, tutaanza na while loop. Kila tutakapokwenda mbele, tutakapojifunza aina nyingine ya hii looping structure, basi tutaona kiundani the ways inavyoweza kutofautiana ule ufanyaji wake wa kazi. Kwa hiyo while loop ipo na sehemu kuu mbili ama sehemu muhimu mbili, ambapo tupo na loop header tunaita, tunaweza kuita hivyo, ambapo hii hapa kitu cha juu hapa kinachobeba ile boolean expression yetu ama kinachobeba ile condition yetu. Na while loop tunatumia keyword ya while kuweza kuwakilisha hiyo loop ya while. Kama unavyoona inaanza na keyword ya while ambayo herufi ndogo zote, then tunafungua parenthesis zetu, tunaweka ile boolean expression yetu ama ile condition yetu, ambayo hii siku zote tunajua result yetu tutakayopata hapa itakuwa ni true ama false. Result mbili hizo ndizo ambazo tutapata katika hii boolean expression yetu ambayo tutaiweka hapa. Then baada ya hapo hatuweki semicolon kama ilivyo katika if statement. Tukishamaliza kuweka parentheses zetu hapa hatutoweka semicolon, bali tutafungua curly braces, tuta open curly braces, then tutaweka hizo statement zetu ambazo tunahitaji zije kufanyiwa kulingana na hii condition yetu ambayo tutaiweka huku juu. Ikiwa true, basi zije kufanyiwa statement fulani ambazo tutaziweka ndani ya hizi curly braces zetu hapa. Kwa hiyo hizi curly braces ni curly braces za hii while loop tunaoitumia hapa. So hii ndio general form ya while loop inavyoonekana. Hiyo labda nikuoneshe the way inavyoweza kufanya kazi hii ya while loop. Sasa logic structure yake iko kama hivi, ambapo tunaanza programu yetu inaingia inakutana na hii condition yetu hapa ama boolean expression yetu hapa. Sasa ikifika hapa katika hii boolean expression yetu, ambapo katika ile keyword ya while inajiuliza pale kama hiyo boolean expression itatoa result ya true, maanake kama hiyo condition tutakayoiweka hapa itatoa result ya true, basi programu yetu itaenda kuexecute ile statement zetu pale ndani ya ile curly braces zetu zile. Kama itatoa result ya false, manake hakitofanyiwa kitu hichi huku, zile statement zetu hazitotolewa na programu yetu itaendelea mbele. So kila ambapo hii itakuwa ni true, itakuja statement yetu itatolewa ama zitafanyiwa kazi katika zile curly braces zetu, then itarudi tena, itakuja kujiuliza tena katika ile boolean expression yetu, ile condition yetu katika ile keyword ya while pale ndani ya zile parentheses zetu. Kama ni true, itatolewa tena ile statement ama itafanyiwa kazi zile block of statement ambazo zinapatikana ndani ya zile curly braces, then zitarudi tena juu, zitakuja kujiuliza tena katika ile condition, hivyo hivyo mpaka ikitokea hapa katika hii boolean expression ama hii condition yetu ikatoa jibu la false, ndipo itaacha kuexecute hizi block of statement ambazo zinapatikana ndani ya ile while loop yetu, na itakuwa imeterminate hapo ile loop yetu. So hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi ama logic yake ilivyo hii while loop. Tukirudi katika kodi zetu hapa tunaona kama nilivyoongea pale, unaanza na keyword yako ya while kwa herufi ndogo, unafungua parenthesis zako, unaweka condition yako humu ndani, unafunga parenthesis yako, then unafungua curly braces, unafungua hiyo block of code ndani ya hizi curly braces zako ambazo unahitaji ziweze kurudiwa rudiwa kwa idadi ambayo itatokana na hii boolean expression hapa. Ikiwa ni true kitafanyiwa kitu cha humu ndani, ikiwa false hakitofanyiwa kitu hichi cha humu ndani. So labda tukaone mfano ili tuweze kufahamiana vizuri. Na mfano ambao nitakwenda kukuonyesha mimi ni simple tu example ambayo nitakwenda kuprinti neno hello mara tano. Juu hapa nitadeclare kwanza kwa sababu nahitaji variable, kwa nitaandika data type yangu, then nitaipa jina la namba, ni variable yangu ambayo nitaiassign kabisa, nitaweka sawa sawa na moja semicolon. Then katika condition yangu sasa, katika hii while loop yangu, katika hii boolean result yangu, test ambayo nataka niipitishe hapa, nitaandika hivi namba, kwa sababu nahitaji kwenda kuprinti neno hello mara tano. Kwa hiyo nitaandika namba ambayo namba hapa kumbuka ni hiyo tulio declare huko juu sawa sawa na moja. Kwa hiyo namba ni ndogo ama sawa sawa na tano. Umeona kitu kama hicho. Then humu ndani nitakuja kuandika hiyo statement yangu ambayo nahitaji iweze kuprintiwa mara tano. Kwa hiyo nitaandika system dot out dot print ln, tunafahamu vitu vyote hivi, semicolon. Then humu ndani nitaandika hilo neno hello. Sasa kama tusingetumia hii while loop, basi tungehitajika sisi tuweze kuandika statement hizi mara tano ili kupata hili neno hello liweze kuprintiwa mara tano, hello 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 hello. Tungehitajika tuweze kuandika hizi statement za kuprint tano, lakini kwa vile tunatumia while loop, na while loop mojawapo ya kazi yake ni kuweza kufanya ile repetition ya hizi kodi zetu humu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuandika statement moja tu na ikaweza kurudiwa rudiwa mara tano ama zaidi ya mara tano kulingana na sisi tulivyoweka hapa katika hii condition yetu hapa. Kwa baada ya hapa nitakuwa tayari nimemaliza, na hapa nikienda kuirun hii programu yangu, basi utakuta hili neno hello litatoka zaidi ya mara tano, kwa sababu hatukuweza kuifanya hii condition yetu kuwa ni false, kwa sababu hii lazima mwisho wa siku iwe false ili iweze kuacha ku execute, terminate manake. Kwa ili kufanya hivyo, wacha hapa chini tuweze kuingiza hii increment. Kwa hiyo namba tutaweza kui increment. Maana yake nini? Maana yake namba ikiwa ni sawasawa na hii 1, ikiingia hapo, kwa namba ni 1. 1 ni ndogo ama sawasawa na tano. Kweli moja ni ndogo ya tano. Kama ni kweli, kwa kitu hichi cha humu ndani kitafanyiwa kazi. Kwa kama kitafanyiwa kazi, ikija hapa inakutana na hii system .out.print, itaenda kuprint hili neno hello. Then ikitoka kufanywa statement hii ya juu, inakuja chini inakutana na namba ime increment. Manake ukiona hivi namba plus plus, manake hii namba yetu hapa ijumlishwe na moja. Manake sasa hivi kama ilikuwa ni moja itakuwa ni mbili. Kwa hiyo itarudi tena huku juu. Hapa sasa hivi namba haitakuwa ni 1 tena, itakuwa ni 2 kwa sababu tume increment hapa. Kwa hiyo ikiwa ni 2, manake inakuja kujiuliza tena katika hii condition yetu ama katika hii test yetu. Je, 2 ni ndogo ama sawasawa na tano? Ni kweli mbili ni ndogo ya tano. Kama kweli, kitu hichi kitafanywa kazi tena, maana yake itaprintiwa tena hello, umeona? Then itakuja ita increment tena. Kama iko mbili sasa hivi iki increment, maana yake ikiplasiwa na 1 itakuwa 3. Kama 3 ikija tena katika condition yetu huku kama ni tatu, maana yake namba ni sawasawa na tatu. Je, tatu ni ndogo ya tano? Ni kweli. Kwa hiyo itaingia tena ndani, ita print hili neno hello. Then namba itakuwa ni 4 sasa hivi kwa sababu ya kitu hichi ita increment. Namba iliingia kama ni tatu, kwa hiyo iki increment hapa inakuwa 4, itarudi tena hapa. Kwa kuona kitu hicho vizuri, wacha tuone kwa kupitia hii structure hapa. Umeona the way ilivyo hii. Namba yetu kwa kuanzia inakuwa ni moja. Kwa hiyo ikiingia hapa inakuja kujiuliza, je, namba ni ndogo ya tano? Ambayo namba ni moja. Kwa hiyo moja ni ndogo ama sawa na tano. Ni kweli namba moja ni ndogo ya tano, kwa hiyo ni true, itaprintiwa hello. Then ita add 1, ndio ile increment. Iki add 1 itarudi tena, itakuja katika condition yetu itajiuliza, kwa sababu hapa iliingia ni 1 ikaadiwa na 1 itakuwa ni 2 sasa hivi. Kwa hiyo 2 ni ndogo ya tano, kweli mbili ni ndogo ya tano, itaprintiwa hello, itakuja hapa itajumlishwa na moja, then itarudi tena ikiwa ni tatu. Kwa hiyo tatu ni ndogo ama sawasawa na tano, ni kweli tatu ni ndogo ama ni si sawasawa na tano, lakini ni ndogo ya tano. Kwa hiyo itatolewa neno hello tena, then itaadiwa moja, kisha itarudi huku ikiwa ni nne. Kwa hiyo ikiwa ni nne hapa, nne ni ndogo ya tano, ni kweli, itaprintiwa tena neno hello. Kwa hiyo hello hapo tushazipata nne mpaka sasa. Kwa hiyo itakuja itaadiwa tena hapa moja, itakuwa ni tano. Kwa hiyo ikirudi huku tano ni ndogo ama sawasawa na tano. Tano sio ndogo ya tano, lakini ni sawasawa na tano. Kwa hiyo condition yetu bado inatupa jibu la true.
Kama ni true, maana yake itaprintiwa hello nyingine ambayo ni ya tano, itakuja ile tano hapa itaadiwa, umeona, katika ile increment yetu, ikijumlishwa na moja itakuwa sita. Ikija hapa katika condition yetu tena, je, namba ambayo sasa hivi ni sita ni ndogo ama sawa sawa na tano? Sio kweli, namba sasa hivi ni kubwa ya tano, maana yake imetupa false. Ita terminate hii while loop yetu na vitu hivi huku havitofanywa kazi tena, itakuwa tayari imeisha loop yetu. Tumepata statement zetu za hello zikiwa ni tano. So wacha nirudi katika kodi ili tuweze tukarun tukaone the way inavyokwenda kudisplay. So tasave hapa, then wacha tui compile na kuirun hii programu yetu tuone itatupa output gani. So cmd java c. Okay, hakuna error yoyote. Tairun hapa. Umeona tumepata hello ya kwanza imetoka, hello ya pili imetoka. Tumepata hello ngapi hizi? Hello tano. Unaona zipo hello tano hapa. Ime display hello tano. Kwa hiyo kuliko kuweza kurudia hizi statement mara tano, tukaandika hizi statement mara tano, tumetumia statement moja tu, lakini tumetumia while loop kuweza kufanya repetition ya hii statement yetu hii ambayo tulihitaji kuprint neno hello likitoka mara tano. Hivyo ndivyo while loop inavyoweza kutumika na kufanya kazi. Na while loop ina matumizi mingi. Tutakapokuja kufanya maswali ya while loop, problem mbalimbali tutakavyoweza kuzisolve kupitia hii while loop, tutakuja kuona zaidi the way hii while inavyoweza kutumika kufanya mambo mbalimbali katika kufanya execution ya hizi kodi zako, kufanya repetition na kufanya ile iteration ya ile kodi zako katika programu yako. Kwa hiyo nadhani umeweza kujifunza the way hii while loop inavyoweza kutumika na imeturahisishia sisi, badala ya kuandika makodi mingi hapa, just ni simple kodi tu statement mbili tatu, unafanya ile programu yako kuweza kujirepeat zaidi ya mara tatu. Sasa mfano tuweke hapa katika hii 1 tuipe 6, tuipe 6. Tukisave hapa, unategemea hapa tutapata output gani? Kwa hiyo namba sasa hivi ni 6, sawa sawa na 6. Ikija katika loop yetu, ikija katika kutest hapa, namba ambayo ni 6 ni ndogo ama sawa sawa na 5. 6 ni ndogo au sawa sawa na 5. Sio kweli, 6 ni kubwa ya 5. Kwa hiyo hii condition yetu hapa inatupa jibu la false. Kama inatupa jibu la false, haitotolewa kitu hichi, hakitofanywa kazi kitu hichi. Labda ni run ni kuoneshe hapa. Kwa hiyo nikicompile hapa, tumesave kwanza, kisha una save kazi yako. Nikirun, mbona hatujapata kitu chochote hapa, haijatoa output yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii condition yetu hapa inatupa jibu la false, na kama ikitupa jibu la false, kitu hichi hakitofanyiwa kazi. Zingatia kitu hicho. Kwa hiyo unapotengeneza hiyo condition yako, hakikisha inaendana na ile kitu ambacho unahitaji kukifanya. Na vile vile zingatia hizi increment. Kwa hiyo kuna increment na decrement. Mfano hapa tungeweka ile ile 1, tungesave, then tusingeweka hii increment. Unafikiri hapa kingetokea kitu gani katika program kama hii? Kitu ambacho kingetokea hapa ni hivi, namba kwa mara ya kwanza itakuwa ni sawasawa na 1. Kwa hiyo 1 ni ndogo ya 5, ni kweli 1 ni ndogo ya 5. Kama ni kweli itatolewa kitu hichi, kwa hiyo itatolewa hello ya kwanza pale. Then itarudi juu, ikirudi juu inakuwa namba ni ile ile 1 kwa sababu hatuna increment hapa, kwa hiyo haijumlishwi na moja tukapata 2, itakuwa ni ile ile 1. Kwa hiyo 1 itajiuliza tena ni ndogo ya 5, ni kweli, itatolewa hello. Itarudi tena ikiwa ni 1, kwa hiyo itarudi hivyo hivyo 1 1 1. Mwisho wa siku unakuta hii programu yako haiachi kufanya execution ya hii kodi yako hapa, hii loop yako hai terminate. Umeona? Kwa hiyo zingatia kuweza kufanya kuweka zile increment na decrement hizi ili kuweza kufanya hii condition yako mwisho wa siku itakapofikia ile sehemu ambayo unahitaji iweze kuleta jibu la false ili iweze kuterminate. Na mfano hapa nikirun sasa hivi hapa programu yetu, compile na kurun, si unaona hello hii iko infinite, maana yake hello zinajitokeza tu hapo. Unaona hii bar yangu inavyoshuka hapa, Katika hii CMD yangu, unaona bar yangu inavyoshuka ikimaanisha hizi ni infinity, haistop hii programu yangu, ina print tu neno hello. Cheki hii bar yangu inavyoshuka hapa ikimaanisha hapa hello, neno hello linaprintiwa tu, haistop. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii programu yetu hapa haitupi jibu la false, siku zote itakuwa ni true mpaka dunia itaisha. Yeah. Kwa hiyo zingatia kuweka zile increment na decrement katika hizo condition zako ama katika hizo statement zako humo ndani ili kupata hiyo programu yako kuweza kuterminate. Kwa mpaka sasa hivi ina run hapa. So unaona ina run, hello zinajitokeza tu, hello kama zote yani. Kwa tu cancel hapa, nime cancel, control C kuweza kuterminate kama itakuwa inajitokeza hii infinity kitu kama hichi. So nadhani tumeweza kufahamishana jinsi ya kutumia hii while, na katika video iliyopita tulivyofahamishana kuhusu iteration nilikwambia kuwa ile group of star ambayo inaenda kutengeneza ile square, shape ya square kwa kupitia zile star, tuna uwezo wa kutumia loop kuweza kuprint bila kuandika zile statement tano kama vile tulivyoona katika video iliyopita. Subiri nikuoneshe the way ambavyo unaweza kutumia hii while loop kuweza kufanya kitu kama kile. Hapo utaweka star zako humu ndani, mfano 1 2 3 4 5, uta save. Then nikija nikirun hii programu yangu utaona the way itakavyoenda ku display zile star zetu. No. So umeona tumepata ile square ambayo inajengeka shape ya square kwa kupitia hizi star. Katika video iliyopita tuliweza kutengeneza shape kama hii ya star kama hizi, lakini tulitumia statement hizi zilikuwa ni tano hizi, ndio tukapata kitu kama hichi. Lakini sasa hivi tumeweza kutumia while loop na kupitia statement moja tu tukaweza kutoa kitu kama hichi. Kwa tutakuja kuona vitu vingi tutakapokuwa tukisolve problem mbalimbali ambazo zinahusiana na hizi matumizi ya hizi looping structure. Asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu na tumai umejifunza kitu. Usikose video inayofuata ambapo tutakuja kugusia kuhusu do while loop kama ni looping structure nyingine. So usikose video inayofuata, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.